Habari za kitaifa. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye amewataka waandishi wa habari nchini kutokuwa na hofu juu ya sheria ya huduma za vyombo vya habari iliyopitishwa na kutiwa saini na Rais John Magufuli, na kuwataka kukaa meza moja kwa mazungumzo kujadili kwa pamoja mapungufu yaliyopo katika sheria hiyo na kuyatafutia ufumbuzi ambao utaweza kuendeleza na kuboresha. Kisa Mwaipiana ameandaa taarifa ifuatayo.
Akizungumza katika mkutano maalum wa kujadili sheria mpya ya habari ulioandaliwa na Jukwaa la Wahariri Tanzania kwa kushirikiana na Tanzania Media Foundation, Waziri Nape Nnauye amekiri kuwepo mapungufu katika sheria hiyo mpya ya habari ya mwaka 2016, lakini amesema mapungufu hayo hayawezi kuua tasnia ya habari na yanaweza kufanyiwa kazi kwa kufanyiwa marekebisho. Aidha, waziri huyo amezungumzia mkanganyiko uliopo kuhusiana na vigezo vya elimu vinavyotakiwa kwa mwandishi wa habari, ambao amewataka waandishi wa habari, wahariri, wamiliki wa vyombo vya habari pamoja na wadau mbalimbali wa masuala ya habari nchini kukaa na wizara hiyo kujadili kwa pamoja kiwango cha elimu kwa mwandishi wa habari kitakachofaa kutumikia tasnia ya habari, ikiwemo kumwezesha mwandishi huyo kuweza kukabiliana na changamoto mbalimbali zilizopo ndani ya tasnia hiyo kwa ufasaha zaidi.
Inawezekana kabisa hatukuweza kukidhi haja ya kila mmoja, lakini nina uhakika tumejitahidi kukidhi kiu ya watu wengi ambao walikuwa wakiangalia mabadiliko haya kwa matumaini. Ninaamini kadri tunavyoendelea kuipitia na kuijadili, tutaona hayo maeneo ambayo yana matumaini, na inawezekana yakawepo maeneo ambayo kwa namna moja ama nyingine yana mapungufu, lakini mapungufu hayo sio ya kuua tasnia ya habari. Mapungufu hayo yanaweza yakazungumzwa, yakajadiliwa, na hakuna linaloshindikana kama nia ya kukaa na kuzungumza ipo.
Kwa upande wao, baadhi ya viongozi wa Jukwaa la Wahariri wameulalamikia mfumo wa elimu uliopo ambao ndio unaodaiwa kutoa waandishi wa habari walio chini ya kiwango na kuishushia hadhi tasnia hiyo ya habari, na kutaka mfumo huo ubadilishwe ili kuinusuru tasnia hiyo.
Sasa ile hofu tunataka kuiondoa kulingana kwenye huo mkutano, na kuiondoa kwake sio kwa kulalamika, sio kwa kufanya nini. Sheria ishakuwa tayari, inaweza ikakaa miaka 50, miaka 40 inayokuja, lakini lengo la TEF kuandaa hiyo stakeholders meeting ni kuona namna gani tasnia ya habari itakuwa katika hiyo sheria mpya katika miaka 50 ijayo.
Kwa hiyo wakati tunashughulika na taaluma za waandishi wa habari, swala la elimu katika nchi ni la kushughulika na watu wote. Mheshimiwa Waziri, unaingia kwenye vikao vya baraza la mawaziri, tuangalieni elimu yetu. Sisi hatuna madarasa ya kwanza, darasa la pili wala form 4. Sisi tunachukua watu waliotoka katika mfumo rasmi wa elimu ya nchi. Kwa hiyo if at all we have bad education system in this country, we'll end up having bad journalists, bad engineers, bad lawyers and so on and so forth. Kwa hiyo mimi naomba tuangalie kwa upana wake. Sawa, tusente kwenye eneo letu, lakini tuangalie kwa mapana pia.
Nimesema nitafanya critique kidogo kidogo. Si kweli kwamba hofu iko kwa wanahabari. Hofu iko serikalini. Serikali ndio ina hofu na tasnia ya habari. Huo ndio ukweli. Ndio maana serikali inasumbuka toka mwaka 93 kutuletea sheria mpya, ina wasiwasi na wanahabari.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.